Bwana Kiptoo, habari gani?
Mzuri sana Ogidi.
Unanipata kwa line eh?
Nakupata mzuri sana.
Haya, shikilia hapo, nataka kumpigia mpinzani wako Bwana Daniel eh?
Ehe.
Ili muweze kupambana katika bunge la wanajambo eh?
Sasa.
Haya basi, Bwana Daniel, mahali popote ulipo, hebu shika simu yangu kwa sababu nakupigia simu kutoka Radio Jambo sasa hivi ili uweze kutupatia upande wako ili tuwe na mjadala ambayo ina pande mbili, ama vipi Bwana Mle?
No, ni kweli lazima kuwe na for and against. Na Mr. Kiptoo amesema ni for, Bwana Daniel is for, is against.
Please enter your complete.
Haya basi, nampigia Bwana Daniel ambaye anatoka pande za Maseno Bunyore aweze kutueleza yeye na anasemaje kuhusu upande wake wa mjadala bunge la wanajambo. Msikilizaji, hebu nipime kama kengele yangu iko.
Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move.
Oh, kengele yangu iko. Bwana Daniel, habari gani?
Nzuri sana.
Na mbona simu yako ni kama ina kelele kelele ndugu yangu bana?
Hata niko mbali na redio kabisa.
Lakini umeweka nini juu sana, umeweka sauti yako juu sana. Hebu punguza levels kidogo kwa sababu kuna distortion hapo kidogo eh. Kidogo tupunguza kidogo tu, sio sana.
Haya, unanisikia?
Nakupata.
Okay, sema nini?
Okay, bado kuna, umesikia kuna distortion.
Kama echo hivi.
Ni kama echo.
Ama umefungua redio?
Punguza volume, asi radio ni volume ya simu ameweka juu. Punguza volume ya simu.
Okay.
Umepunguza, punguza tena volume.
Halo?
Halo?
Sasa mnanipata poa?
Hapo sawa.
Tunakupata lakini hatukupati vizuri sana. Haya basi tuanze na bwana nani anaunga mkono? Nani anaunga mkono?
Kiptoo.
Oh, Kiptoo. Kwa nini unasema haya matamshi ya Bi Charity Ngilu ni sawa? Na je, unafikiri kwamba atakuwa, ikiwa ataondoka Jubilee, itakuwa pigo kubwa kwa Jubilee?
Ni pigo kubwa kwa sababu naunga mkono kwa sababu gani? Msimamo wa Charity Ngilu kwanza naiunga mkono kwa dhati. Matamshi yake yenyewe ilinifurahisha kwa sababu hii shamba la ya Mavoloni ya Kalonzo sidhani kama iko na uhusiano wowote na NYS. Sasa EACC yenyewe by the way imekosa kufuatilia kukabiliana na corruption. Na ikiwa kwamba Kalonzo Bi Ngilu alisema kweli hao viongozi waondoke, naunga mkono kwa sababu rais viongozi wa Jubilee wamekosa kabisa kukabiliana na jambo la ufisadi
Okay, unasema kwamba wameshindwa kupambana na ufisadi.
kabisa.
Okay, Bwana Daniel, wewe kwa nini unapinga?
Halo? Mimi napinga kabisa kwa sababu kitu cha kwanza hapa nyuma Ngilu alikuwa haelewani na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na vile sasa serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto wamejaribu juu chini, sasa wanataka kupigana ufisadi, alafu Ngilu alipokuwa mmoja wale ambao alitajwa, hiyo alikema sana na hiyo kutajwa kwake. Sasa hata siku yenye alisindikiza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kotini, nafikiri watu wengi walishangaa kwa nini sasa imefika wakati huu Kalonzo Musyoka amemsindikiza huko kotini. Na mimi nasema hivi ya kwamba ikiwa tunataka tupigane na ufisadi Kenya, haifai kwamba wakati mtu kutoka katika eneo lako ameshikwa na ufisadi ama amepatwa na ufisadi, sasa tuanze kuegemea kwa upande wa ukabila, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine, sifikiri kama Ngilu angefanya vile alifanya hivyo. Sasa hii tabia ya Wakenya kwamba kama mtu wa mrengo fulani ambayo kama kitu mtu fulani kama hajakufurahi, mtu ambaye humtaki ameshikwa amepatwa na ufisadi, unaunga mkono kwamba ati afuatwe, na kama rafiki yako unasema kwamba sasa hapo, ama ni mtu kutoka kabila lako ama eneo yenye unatoka, sasa unaanza kufanya nini? Kumsupport. So I'm just saying that Ngilu mimi sioni hata akitoka Jubilee bado iko ngangari, hata huko Ukambani. Mimi nasema kwamba wale ambao wanafuata mambo ya ufisadi nafikiri watasupport serikali ya Uhuru Kenyatta na Ruto kwa mambo ambayo wanafanya juu ya ufisadi. Sasa mimi sioni kama kutoka kwa Ngilu itafika kitu chochote, hakuna tofauti yenye itatokea na ufisadi.
Na hilo
Mimi nasema kwamba ufisadi tukitaka tusaidie wa Kenya, tupigane ufisadi tukiangalia ukweli wa mambo, si Tuangalie maeneo yetu ama tuangalie mrengo gani, ama wakati uko ndani ukikula mzuri wewe ni mzuri. Sasa wakati umetoka nje ati wewe ni mbaya. Mimi nasema tu Uhuru Kenyatta na Ruto wakae ngangari, watu wa ufisadi lazima wafuate.
Haya.
Kwa nini hawezi ongea mambo ile ya Karen yenye alitaja? Kwa nini hawezi ongea hivyo kama yeye ni mfisadi? She's corrupt. Yeye pia aende tu, hata kama anakaa kando, akae tu kando, hata akiongea upuzi wake hiyo aongee tu huko nje, lakini sisi tumejua kwamba serikali ipigane na ufisadi kwa njia mzuri.
Okay, kwa hivyo bwana Kiptoo zungumza.
Hello. Sasa huyu ndugu yangu nataka kumwambia hivi. Amesema Ngilu wako corrupt. The other time EACC walisema Ngilu ana kesi ya kujibu, ingawa tu alikuwa na hii kesi ya kublock investigation.
Investigations.
Sasa nataka ndugu yangu aniambie Ngilu ako na kesi gani ya kujibu na ako na ufisadi kwa njia gani?
Bwana Daniel, unauliza swali.
Nasema Ngilu ile shamba ya Karen yenye alitajwa, mambo yake itaisha kama mpaka siku yenye kesi itaisha ipatikane yako msafi. Kwa kweli kwa sasa mambo iko kotini, hakuna yule atasema kwamba Ngilu ni msafi na hiyo kesi iko kotini haijaisha.
Okay. Tuseme tu hatuwezi ongelelea hii maneno ya kotini kwa sababu iko kotini, hatuwezi tuseme tukitia matatani. Na ningependa kuuliza ndugu yangu hii swala la unasema ati ukabila, mimi ni Mkalenjin. Nimeunga mkono Ngilu. Tuseme tu wa Kenya ni Mkamba.
Yes. Yes.
Yenyewe amedefend ndugu yake, na unajua ni strategy ya 2017. Yeye Ngilu ameondoka Jubilee. Na nakwambia kwamba unajua siasa na 2017 Ngilu anataka kuona watu wake wote wamerudi kwake. Hiyo neno tu peke yake ya kuunga mkono Kalonzo inatosha.
Sasa
Sasa
mimi nikujibu ni kwamba hata mimi ni Mluya na nimeunga mkono nasema ya kwamba Ngilu amepotea kwa sababu mimi si lazima atakuwe Mluya ama kwa ndio msupport. Sasa ndio nasema kwamba wakati tunatoa maoni yetu ama tukisema mambo fulani haifai tuseme tukiongelea mambo ya fulani ama nyinyi, sisi ndio kwa tunasema kwamba serikali haipigani na ufisadi. Inakuwaje sasa kama Kalonzo ametaja kwamba ile shamba ya NYS amenyakua? Si mngoje kwanza tufanye tupate ukweli ndio tufanye. Kwa nini maana tukusema kwamba ati Ngilu ako sawa? Unajua yeye amemtetea kwa sababu yeye anatoka Ukambani. Lakini ukweli kwamba simungoje hao wabunge wa Jubilee wenye wanasema kwamba hiyo shamba ni ya NYS. Simungoje utafiti ifanywe, ikipatikana kwamba ni si ya Kalonzo sawa, ikipatikana ni ya NYS anyang'anywe.
Aje nikwambie ndugu yangu, hiyo ekari ya Kalonzo ni chache sana ya? Ukilinganisha na shamba ya Kenyatta family na Moi family.
Bas, na mimi nasema hivi, mimi nasema ufisadi ni ufisadi, hata iwe ni eka moja ulinyakua haijalishi, hata kama ulinyakua the whole of province na mtu mwenye amenyakua ekari moja, hao wote ni wezi.
Okay.
Unaona?
Okay, unafanya aje?
Haya basi.
Yes.
Haya basi. Okay. Muda.
Hello.
Kidogo kidogo Gidi.
Time imepita, time imepita.
Asante sana Gidi, lakini mimi nataka Kenya tupigane na ufisadi.
Haya, ngoja Kiptoo nasemaje?
Lakini Gidi.
Sema malizia.
Ogidi nasema hivi.
Yes.
By the way, Kenyatta na serikali ya Uhuru enyewe wameshindwa kupiga jambo la ufisadi kabisa. Mimi nasema hiyo kwa moyo wangu
Wameshindwa kupambana na ufisadi.
kabisa kabisa.
Halo?
Waiguru case bado ni corruption tu bado.
Halo?
Okay.
Wameshindwa kabisa. Nikiona mtu amenyongwa ama amefungwa jela ndio taamini kweli mtu amepatikana na nini la ufisadi.
Lakini
Lakini hiyo ndugu yangu Daniel kusema ati Ngilu amepatikana sijui nini, hapana, hapana.
okay. Kwa hivyo kwa sasa unasema yes Bwana Daniel.
Halo? Halo Gidi. Mimi namalizia nikisema hivi. Mimi nasema Wakenya tuchanuke, kwa sababu sisi tulikuwa tunasema serikali ipigane na ufisadi. Na wakati serikali imeweza kupigana na ufisadi, tu support serikali, tusiangamie, tu support mtu kwa sababu ati ni rafiki yetu ama kwa mrengo fulani. Tena mimi nasema hivi, mtu kama Anne Waiguru mimi namsupport kwa sababu Anne Waiguru ameleta hiyo ministry yake ameleta mabadiliko makubwa.
Okay.
Vijana wenye walikuwa wapate kazi sasa hivi wanapata kazi. Sasa watu wawache those performing ministers, wawache wafanye kazi.
Okay, haya basi. Asante sana. Nitakaporudi msikilizaji, itakuwa ni wakati wako wa pia kutoa hisia zako. Umesikia bunge la wana.